Niwashukuru sana ndugu zetu hawa wasemaji wa timu ya Yanga na Simba kwa kusema kwamba wajajumuike nasi katika kuadhimisha jambo hili ambayo mheshimiwa wanu kalizungumza chanzo chake kilivyokuwa. Lakini leo tutakuwa tunafarajika sana kuona kwamba tumelianza katika swala zima la michezo ya mpira, mchezo ambao ni washabiki wakubwa wa Simba na Yanga katika maeneo haya ya Makunduchi. Dhamira ya Dr. Samia ni kubwa ya kuleta umoja na mshikamano katika nchi yetu. Ana dhamira kubwa ya kuleta umoja na mshikamano. Tumeona tamasha hili litakuwa na wageni wengi, amewaalika mama yetu Dr. Samia kuja kujumuika nasi, lakini hawa waandishi wa habari najua wamekuja kwa heshima ya mama. Wamesema mama atakuwepo, lazima tujenge heshima kubwa. Ni faraja kubwa sana, niwapongezeni sana waandishi wa habari kwa sababu hamko nyuma nasi, mmekuja kuungana nasi kuona kwamba tunaleta umoja na upendo, lakini tunahamasisha michezo ambayo Dr. Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi wameimarisha hilo. Ndugu waandishi wa habari, leo wiki hii tutaanza kwa mpira huu wa washabiki, mpira ambao ushabiki wetu sio kugombana, ushabiki wetu ni kuungana na kuleta umoja wetu mkubwa. Ni wapenzi wote, tumeona leo kila mmoja anasherehekea kwa kuona kwamba tu wapenzi wote, hakuna anayemchukia mwenzake, japo kwamba ni tofauti ya timu. Leo kavaa kijani, yule kavaa nyekundu, ni tofauti ya timu, lakini umoja wetu upo unaimarika. Wiki hii tutaanza kwa mpira huu wa washabiki, mpira ambao ushabiki wetu sio kugombana, ushabiki wetu ni kuungana na kuleta umoja wetu mkubwa. Ni wapenzi wote, tumeona leo kila mmoja anasherehekea kwa kuona kwamba tu wapenzi wote, hakuna anayemchukia mwenzake, japo kwamba ni tofauti ya timu. Leo kavaa kijani, yule kavaa nyekundu, ni tofauti ya timu, lakini umoja wetu upo unaimarika. Tamasha letu litakuwa na wageni wa kila aina, kwa hivyo lazima tuchunge heshima zetu kubwa, ili tumuonyeshe mama na sisi tuko pamoja naye katika kuleta umoja wetu huo wa nchi yetu. Nawaambia waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, karibuni katika mkoa huu wa Kusini Unguja. Mkoa uko salama, hauna matatizo yoyote. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, tunakwenda vizuri, tunafanya shughuli zetu, na wahakikishieni mtaondoka mkiwa salama tukijaliwa na Mungu.
Lengo la mechi hii ni kufanya ushereheshaji kuelekea tamasha la Kizimkazi kama sote tunajua, ambalo litaanza tarehe 26. Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi atalifungua tamasha hili, lakini tarehe 31 ndio itakuwa kilele ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan yeye atafunga. Mimi naomba nizungumzie kuhusu hii mechi. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba kuleta kwanza kukuza ushabiki baada ya kuona kwamba Makunduchi kila siku napita naenda narudi, lakini naona siku ambayo kunakuwa na mechi jinsi gani Koba inavyotema watu. Kwa hiyo nikasema kuelekea kilele cha Kizimkazi Festival, basi tuone nani mkali, manake kila siku mnabishana kwa maneno. Mara hii tunataka tukabishane kwa vitendo, na kuanzia hapo ndo tutajua nani mkali, Simba au Yanga.
Sisi kama Simba Sports Club tunayo furaha ya dhati kabisa ya kushiriki tamasha hili. Imekuwa ni shauku na ukuu kubwa yetu Simba kushiriki kwenye hili tamasha. Tamasha la Kizimkazi limezidi kuchanja mbuga, limezidi kuwa kubwa, limezidi kujizolea umaarufu. Na Simba tungependa kuona tunatoa mchango wetu wa kulifanya tamasha hili la Kizimkazi lizidi kuwa kubwa zaidi. Tamasha la Kizimkazi sasa linahama kutoka tamasha la eneo la Kizimkazi kuwa tamasha la wilaya, tamasha la mkoa, tamasha la Zanzibar, na hatimaye baada ya miaka michache ijayo litakuwa ni tamasha kubwa la kitaifa, litakuwa ni tamasha la nchi. Na sisi Simba Sports Club ndiyo wenye hii nchi, hivyo ni lazima tushiriki kinaga ubaga kwenye tamasha hili la Kizimkazi.
Nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu.
Njoo tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa wanu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi manake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu ni kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji atakuja hapa Makunduchi na tutazungumza naye. Yanga oye!